Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo tumeanza nayo. Tumewaleta expert kutoka Irani ambao wao watakuja kuwafundisha wauguzi, midwife, nesi na madaktari, watakuja kuwafundisha kwa muda wa siku 10. Lengo letu ni kuweka huduma ya mama na mtoto iwe bora zaidi. Tunataka tuwe na huduma bora ya mama na mtoto. Kwa hiyo tumewatuma hawa wataalamu, wamekuja leo, watatoa ule ujuzi waliokuwa nao huko Irani, wameuleta hapa na watu wetu watapata hiyo elimu, wataitumia kwenye vituo. Kwa hiyo tuna wahudumu kutoka vituo mbalimbali, kutoka kusini, kati, magharibi, wote pamoja na mjini wamekuja. Kwa hiyo tuna imani hii elimu watakayoipata itaweza kuboresha huduma za mama na mtoto.
Kiukweli asilimia 60 ya vifo vya mama na mtoto tukifanya baadhi ya afua vinaweza vikaepukika. Hivi ni kwa mfano kama uzazi salama, hilo la mwanzo, lakini vile vile mwanamke naye vile vile afike vituo vya afya pale ambapo anapojisikia yuko mjamzito, ili tumfahamu katika mifumo. Tukiweza kuwatumia hawa community health worker wetu vizuri na tukahakikisha kwamba kila mwananchi anafanya wajibu wake wa kuzaa nje ya miaka 2 baina ya mtoto na mtoto, sisi huku kwa upande wa facility, kwa upande wa institution au taasisi, tunajipanga na mafunzo haya pamoja kuhakikisha kila mimba inaweza kuja kuleta watu bora katika nchi yetu.
Katika kazi ambayo iko karibu na Allah, hii kazi bwana, mimi nafikiri hatuijui thamani yetu. Unacholipwa chochote hakiendani na hii kazi yako. Hii kazi ni ngumu. Ukiwa na mgonjwa mmoja tu nyumbani anatesa, wewe una wagonjwa wangapi mle ndani? Huitaki hiyo bahasha kutoka kwa Mungu wako? Jamani, naomba tusilalamikiwe. Mimi najua majority tunafanya kazi zetu vizuri, lakini kuna wachache wanaotuharibia. Sisi ndo tukawe mabalozi kwa wale wachache. Sisi tunaopata haya mafunzo tusife nayo jamani.
Matarajio yangu nitakapomaliza kusoma haya mafunzo, nategemea kwenda kuyafanyia kazi katika vituo vyangu vyote vya Kaskazini B na hata vya karibu ambavyo vitakavyonihitaji, hasa hasa katika huduma zetu za mama na mtoto na matarajio ya serikali ya kupunguza vifo vya mama na watoto. Kwa hiyo mafunzo haya tutakayopata ni moja kwa moja kupelekea katika yale malengo ya serikali ambayo ameyatarajia.